Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia. Ninatumai utajifunza mambo mengi. Leo nilitaka nizungumzie swala zima la anguko la kiimani. Anguko la kiimani ni kitu ambacho kinawatokea watu wengi sana. Mtu ameokoka, amekaa miezi 6, amekaa miaka 2, wengine miaka 10, lakini mwisho wa siku anakuja kuanguka kiroho. Umeona mtu ametoka mbali, Kristo amemtendea mambo mengi, amemkomboa, amekomboa amani yake, lakini mwisho wa siku amekuja kuipoteza hiyo amani na anaanguka kiroho. Na ni kitu ambacho ni kigumu sana mtu kujua kwamba hapa nilipo nimefikia stage hii, nimeshaanguka kiroho. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa na kutambua. Mtu unaweza ukawa unaenda kanisani kila siku, kumbe tayari ushaanguka kiroho, lakini haujui. Na pia zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha mwanadamu kuanguka kiroho. Sababu ya kwanza ni changamoto ya kimaisha, sababu ya pili ni kupuuza vitu, na sababu ya tatu, naweza nikasema sababu ya tatu ni uzembe. Katika swala la kupuuza, uzembe upo ndani yake. Kuna mtu ambaye alikuwa anatafuta maisha yake, mwisho wa siku akawa hana amani, akawa anapitia changamoto nyingi, lakini katika kupitia changamoto nyingi ikatokea bahati nzuri akakutana na watumishi wa Mungu, wakamhubiria Injili, wakampa faraja, na faraja ikajaa ndani ya moyo wake, akaamua kusimama na Kristo. Na baada ya kusimama na Kristo akaendelea kupitia changamoto, kwa kuwa shetani siku zote unapompokea Yesu Kristo ni kwamba anakuwa anakujaribu, na Mungu anakuacha upitie hilo jaribu aone, je, huyu ameamua kweli kunipokea mimi, ili afungue milango yake ya baraka. Changamoto zitakukabili, utalala njaa. Kama ulikuwa hujawahi kulala njaa utakosa. Kama ulikuwa haujawahi kukosa kwenye biashara zako, hata kuuza utakosa kuuza. Hiyo yote shetani anafanya ili apate kukurejesha kwenye tundu lake ambalo umeweza kufanikiwa kujichomoa. Sasa mtu anakaa chini anaanza kutafakari, mbona kipindi nilikuwa sijaokoka nilikuwa ninaishi maisha yangu, hata kama nilikuwa nakosa, nilikuwa nakosa leo, kesho napata, lakini sasa mbona leo imezidi, inakuwaje hii? Unapojishauri au unapotaka kupata wazo jipya litakalo kusaidia kwenye changamoto zako, huwa kunakuwa na wazo la Mungu na wazo la shetani. Wazo la shetani utakuta linakujia linakuambia hapana, unapitia changamoto sana, mweke kwanza Kristo pembeni, tafuta kwanza maisha. Baada ya kutafuta maisha ndipo utarudi kumtumikia Mungu, kwa sababu tayari utakuwa una hela. Umaskini kweli sio jambo zuri. Kwa kuwa umaskini sio mzuri, haimaanishi kwamba tunatakiwa tumwache Yesu Kristo au tumwache Mungu tutafute kwanza pesa, tukishakuwa vizuri na pesa ndipo tumkaribie Mungu. Hapana. Mungu wetu hachagui, habagui. Mungu wetu ni wa maskini na tajiri. Na maandiko matakatifu anasema mali na fedha vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunaweza tukiwa ndani ya umaskini wetu na tukamtafuta Mungu na tukaendelea kumwamini Mungu na akatubariki. Mungu anawapenda watu waaminifu, na siku zote Mungu anawatendea watu waaminifu. Tunaweza tukawa sisi ni maskini na Mungu akatubariki kututoa kwenye umaskini kutokana na uaminifu ambao tuliouonyesha, na akatuweka sehemu nzuri ambayo ni ya utajiri. Kwa hiyo unakuta mtu anashindwa kutafakari na kuamini kwamba mali na fedha vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana, na mimi mwenyewe ninayezungumza hapa ni mali ya Bwana. Anashindwa kuamini hivyo. Unakuta anamwacha Yesu Kristo, anaamua kupambana kwanza na maisha yake, kanisani haendi, mafundisho hahudhurii, amweki tena Mungu namba moja ndani ya maisha yake. Shetani anamkamata, anamwekea tamaa, anaanza kufanya mambo ambayo sio mazuri, anamsahau Mungu. Alikuwa mtu wa kufunga, hafungi tena kwa sababu anajua mimi ninapoendelea kufunga na kuomba sana ndipo changamoto zinapozidi. Kumbe hajui anapoendelea kuomba sana na kufunga sana, anaharibu mitego ya shetani, anavunja kazi za ibilisi. Shetani naye anarudisha mashambulizi kwa kasi ili apate kukuteka wewe. Hatuelewi, tunashindwa kuwa na maarifa ya namna hiyo. Hivyo wapenzi watazamaji, watu wengi wameanguka kwa namna hiyo, na unakuta mtu ameanguka pasipo kujua kwamba ameanguka. Na kuna wale wengine anaenda kanisani lakini hajui kama ameanguka. Alikuwa muombaji mzuri, haombi tena, anapunguza maombi, anapunguza kufunga. Nilizungumzia swala lingine la pili ni uzembe.
Watu wengine hawapendi kujituma. Kazi ya Mungu inahitaji kujituma zaidi, na kukaa ndani ya uwepo wa Mungu inahitaji kujituma zaidi, kusoma sana Biblia, kufunga, kumtafuta Mungu kwa njia zozote zile, kujitolea, kuwa mtu mwema, kutengeneza ndani ya moyo. Nataka nikushauri wewe unayenitazama, kuanguka kiroho ni pigo kubwa sana. Ni sawa sana mtu ambaye ameenda vitani, ametekwa na mpinzani wake. Kwa hiyo kula kwake, kulala kwake, kuishi kwake, hadi pumzi ya uhai wake wa mwisho ipo mikononi mwa yule aliyemteka. Kwa hiyo nadhani tuna kila sababu ya kuzingatia sana kukaa ndani ya misingi ya Kristo na kuwa wagumu ili tusipate kuanguka kiimani. Mitihani itakuja siku zote, na ndo maana Yesu Kristo anasema ni afadhali mkateseka kwa jina langu kuliko kuteseka kwa ajili ya wizi, kuteseka kwa ajili ya uchawi au kuteseka kwa ajili ya mambo mengine yote, ufisadi. Hayo hayatokusaidia. Ni afadhali ukateseka kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, ukafa maskini kwa ajili ya Kristo, utapata thawabu baadaye, utapata taji baadaye, utaveshwa taji kwa ajili ya kuhimili mapigo na changamoto zote ulizozihimili. Tujifunze kwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alielewa, alijua hata mimi hapa changamoto ninazopitia nikimkana Mungu nitakufa tu, nitaenda wapi? Sioni sababu ya mimi kumkana Mungu, acha tu niteseke, lakini nikiwa ninamshikilia Mungu wangu. Ndivyo tunatakiwa kuwa. Hatuna sababu ya kumkana Yesu Kristo kwa sababu ya mitihani tunayopitia. Tusimame naye tu, tumwamini tu, atatuokoa na atatuponya, na utajiri yeye ndo anaoleta. Unapokosa usihangaike, usiumie sana, japokuwa sisi ni wanadamu, kwa kuwa mazingira ya sasa hivi yanahitaji kuwa na pesa, yanahitaji kuwa na uwezo wa kiuchumi. Ni kweli itabidi uumie tu kwa sababu kodi inakusubiri, watoto wanakusubiri, lakini umia, lakini muamini Yesu Kristo kwamba ninaumia leo, matumaini yangu yapo kesho. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ninatumai unanielewa vizuri. Pesa isikufanye ukaanguka kiimani. Vile vile usiwe mzembe, usiwe mzembe ndani ya Kristo. Maandiko yanasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Mimi na wewe tukiwa na nguvu na kuweza kuvumilia ndani ya Kristo tutaweza kufanikiwa, lakini tusipokuwa na uvumilivu hatuwezi kufanikiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ninatumai kupitia video hii kuna kitu ambacho utajifunza. Karibu sana, ubarikiwe. Ninakupenda wewe unayenitazama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Amen.